EACC inaendeleza uchunguzi wa kubaini waliohusika na sakata ya ubadhirifu wa fedha katika shirika la KEMSA. Hata hivyo, uchunguzi huo unaonyesha ama unaonekana kuchukua muda zaidi, siku moja tu baada ya makataa ya siku 21 aliyotoa Rais Uhuru Kenyatta kwa uchunguzi huo kukamilika pasipo kupatikana kwa mwafaka.
The relevant agencies should expedite their ongoing investigations and conclude the same within 21 days from the date hereof.
Baada ya kukamilika kwa makataa ya siku 21 aliyotoa Rais Uhuru Kenyatta kwa idara za uchunguzi kutamatisha uchunguzi kuhusiana na matumizi mabaya ya fedha katika shirika la KEMSA, kufikia sasa hakuna ishara yoyote ya kuthibitisha kukamilika kwa uchunguzi huo. Uwazi umejitokeza baada ya idara ya uchunguzi kukosa kuwasilisha ripoti ya awali kuhusiana na hatua zilizopigwa katika uchunguzi wake. Baadhi ya taasisi za kuchunguza jinsi fedha zilivyotumika katika shirika la KEMSA, ikiwemo afisi ya mkaguzi wa hesabu, iliomba muda zaidi ili kukamilisha uchunguzi wake, jambo ambalo linaashiria uchunguzi huo kuchukua muda zaidi. Kufikia sasa, tume ya kukabili ufisadi nchini EACC katika uchunguzi wa kupata ushahidi katika sakata ya KEMSA imepata taarifa kutoka kwa bodi ya KEMSA baada ya kuhojiwa kwa wasimamizi wake. Naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe, ambaye jina lake lilitajwa katika sakata ya KEMSA, amehojiwa na EACC. Matarajio ya tume ya EACC kuwahoji maafisa wa ngazi za juu serikalini, wanasiasa kadhaa pamoja na wakurugenzi wa kampuni 50 ambao wanahusishwa na sakata ya KEMSA hayajatimia, kwani kufikia sasa hakuna afisa ambaye amekamatwa au kuhojiwa na EACC katika orodha hiyo. Mkurugenzi wa KEMSA Jonah Manjari pamoja na maafisa kadhaa walilazimika kujiuzulu nafasi zao ili kupisha uchunguzi. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe pamoja na katibu wake Susan Mochache, awali wakiwa mbele ya kamati ya Seneti kuhusu afya, walijitenga na madai ya kuhusika katika sakata ya KEMSA, wakimtupia lawama mkurugenzi wa KEMSA Jonah Manjari kwa kukosa kuwajibikia majukumu yake. Hii ni baada ya Jonah Manjari kumuhusisha waziri wa afya Mutahi Kagwe kwa kupata baadhi ya maagizo kutoka kwake. Hii ni baada ya Jonah Manjari kumuhusisha waziri wa afya Mutahi Kagwe kwa kupata baadhi ya maagizo kutoka kwake.
There were requests from the Cabinet Secretary, Honorable.
Written or by phone call?
Either phone calls, most of them SMSs and phone calls.
Eli Logova, TV47.